Ni JAIVAH. JAIVAH Striker mwenye inakuwaje kiongozi?
Bwana, kwema kabisa, buruda uzima upo.
Uzima upo? Sawa, leo ni usiku wa wawekezaji na wewe ni miongoni mwa mtu ambaye umejitokeza. Na mimi watoto waliokuja hapa ni wawekezaji.
Ndio. Yes.
Vipi ukizungumzia swala zima la uwekezaji kwa upande wako, especially kwenye masuala mazima ya michezo ya kubashiri, wewe unazungumzia vipi?
Nadhani huo ni uwekezaji ambao unahitaji sana mtu ambaye yuko smart, unaelewa eh? Kwa sababu siku zote tunasema tunaangalia au unataka kuwekeza sehemu ambapo unahisi hela ipo.
Ndio.
Umeona, aliyewekeza kwenye unga wa ngano alijua kabisa watu lazima wanywe chai kwa maandazi, chapati asubuhi. Kwa hiyo ndugu zangu, Skana hapa pia amefanya kitu kikubwa sana. Of course aliniambia before, lakini pia nilijua, unajua mambo ya chenga chenga tena, mtu unasema tu lakini kitu hakitimii na nini. Lakini nadhani siku moja ambayo alikuja kuniambia wana JAIVAH, ule mchongo umepita na app tayari ipo. Lakini pia mambo haya kubashiri si mchezo, ni kwamba kila taifa nadhani kila nchi wanachukua app mbili tu, hapo wanachukua app mbili tu za kubeti, za betting. Kwa ni jambo kubwa sana kuona kama Tanzania pia app ya Mkeka imeweza kupita. Ni jambo la kuwapongeza sana. Ya, na hii imezoeleka kuonekana watu fulani ambao ni watu wazima sana na vitambi vikubwa, wanamiliki ma V8 ndio wanaweza kufungua vitu kama hivi. Lakini leo hii kuona vijana wenzetu kabisa ambaye pia hawa ni videographers, ni wakubwa kabisa, ni directors wakubwa. Kwa kama leo wameweza kufanya kitu kama hiki pia inaonyesha kama kuna mwanga mkubwa sana Tanzania. Yeah.
Sure. Kwenye upande mzima wa uwekezaji, especially kwenye michezo ya kubahatisha, kwa upande wako, wewe ni miongoni mwa watu ambao unashiriki sana kwenye michezo?
Yeah. Mimi mtu mbadi sana, lakini mimi mara nyingi napiga masloti yale.
Ndio.
Hizi za kubashiri hizi mimi itabidi nimpigie kama hivi naka nimwambie ulivyoweka na mimi ndo hivyo hivyo. Kwa sababu kiukweli mimi napenda sana mpira, timu yangu kikweli inatia huruma sasa hivi Man U.
Ndio.
Lakini kubeti vile masuala ya kufuatilia kabisa mpira hivi sijui. Kwa hiyo mtu atakachoweka na mimi ndo natembelea humo humo. Yeah.
Kwenye masuala mazima ya slot, umesema wewe kwenye slot uko vizuri.
Yes.
Huko pengine ni kiwango gani cha pesa ambacho ulikitia kule, afu kwa bahati mbaya yani kikapotea mazima, yani umewekeza afu kikapotea kabisa?
Mimi nina bahati, mimi napata tu, nikikosa kidogo kuliko ninachokipata.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hujawahi kupoteza kwenye kubeti?
Na kupoteza kawaida, napoteza kawaida kuliko ninavyopata. Umenielewa? Napata kingi kuliko ninachopoteza.
Ndio, sawa.
Of course, na mimi najua kabisa watu wengi watakataa, lakini huo ndio ukweli wangu. Ukitaka nifunue hapa sema ni matangazo, si unajua? Kwa makampuni ya watu hatuwezi kuonesha ma screenshot hapa. Yeah.
JAIVAH, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulitoa hit song ambayo inaishi mpaka muda huu.
Ndio.
Ukizungumzia KAUTAKA miongoni mwa ngoma kali sana, miongoni mwa ngoma ambayo inaishi kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yes.
Pengine ule wimbo kwenda viral kiwango kile, wewe for the first time unaona ngoma inaenda viral, ulipokea vipi na mpaka sasa hivi inakuumiza vipi kichwa kuhakikisha unatoa ngoma nyingine ambayo itaenda mjini zaidi ya hiyo?
Kichwa kiniumi kwa sababu nilifanikiwa kutoa ngoma ya kwanza ilikuwa hit, ya pili hit, ya tatu hit na nini na nini, na zote hizo sikuplani kwenda viral kiasi hiko. Niliamini nimetengeneza ngoma kali na ndio kitu ninachokifanya studio. Sitengenezagi hit kwa sababu ukitaka kutengeneza hit utachanganyikiwa. Hit wanaamua mashabiki mitaani. Sisi tunatengeneza ngoma kali ambayo inaweza kusikilizika. Umeelewa? Kwa hiyo hainisumbui kichwa actually. Mimi nafurahi zaidi kwa sababu kama ni changu na kinafanya vizuri mpaka kesho kutwa, ina maana nilifanya kazi nzuri. Umeona? Juzi nimeona tena kwenye sherehe ya Davido inalia sana, Big Brother inalia sana. Pia nawakilisha Tanzania vizuri. Namshukuru Mungu. Kama nilivyotoa hii ikaiti na sikuwa na plani kama itaiti kote, ndio nitakavyotoa nyingine na nyingine. Mungu atakapojalia pia nyingine inasi itanasia kama kawaida.
Sawa, okay. JAIVAH, katika caption yako na post yako ya mwisho caption inajieleza kwamba ili mtu akuteke, yani ili dada amteke JAIVAH, ukaeka tunda lile au ya tunda fulani hivi ndo aje.
Napenda sana matunda. Yes.
Hebu tuifafanue kidogo JAIVAH, ipoje hii?
Mimi napenda mizigo. Yaani mara nyingi napenda kubeba mizigo nikiwa naenda nyumbani. Kwa hiyo mizigo ni muhimu. Basi hata kama ule mzigo ni mwepesi, hakikisha kidogo hata unayumba yumba kidogo umeake. Ina maana kuna biskuti, kuna nini. Nadhani unanielewa vizuri. Yeah, mfuko utikisike kidogo.
Okay.
Ndo mambo yangu ndo nao yapenda.
Kwa hiyo unaungana na ndugu yako Konde
Actually yes. Kabisa. Konde hajawahi kukosea. Wewe unaona kashawahi kukosea?
kwenye mizigo?
Yeah, mimi sasa siwa discriminate.
Ndio.
Unakumbuka nilisema ndembe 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 ndembe, inaashiria kabisa ni vitu gani napenda.
Si ndio?
Unaelewa?
Ndio.
Basi isipokuwa kubwa hiyo size ya kati. Iko size ya kati basi hata liyumbe yumbe likitembea. Umeelewa? Hili gari naliongelea sawa sawa eh?
Ndio.
Sio chochote mnachofikiria nyinyi.
Ya sawa.
Ehe, kwa hiyo Hiyo ni kazi actually nimeachia mdogo wangu Kevin Cash, ni mtu mbaya kabisa, amekuja, naomba watu wampokee. Dogo ana kipaji sana na naamini ngoma yake itafanya vizuri sana. Yes. Lakini pia naomba nitoe sauti kwa wanangu wote ambao wanapenda vitu. Yeah. Yes.
Mimi naomba tuwajibu wale ambao wanasema kwamba JAIVAH tangia apate ile hiti mpaka sasa hivi hajui nini ambacho anatakiwa kufanya, yaani kufanya replacement ya mtoto KAUTAKA, mpaka sasa hivi hawajaona ukubwa wa ngoma ambao umeitoa imefika kwenye ile level ya watoto KAUTAKA.
Yeah.
Unajibu nini na upo kwenye mipango gani?
Uongo huo. Wewe unajua kesho. Mimi mwenyewe kesho yangu sijui. Kwa mimi naenda kama Mungu anavyohitaji kwenda, umeelewa eh? Lakini pia sisi tunafanya kazi na watu nyuma zetu. Umeelewa? Sometimes wewe una vitu vyako unavyoamini, lakini wengine kuna vitu wanaamini zaidi ambao wanafanya nao kazi. Ila vitu hivyo ninavyoongelea hapa ni vya siku nyingine. Umeelewa eh? Vitakapokuwa tayari vimeiva tu, nitakuja nitavimwaga. Lakini ngoja niwaambie hiti sijui nini, sijui nini, si Mario, si Diamond brother yetu kabisa, Konde nani, tukiwa tunakesha studio, tunakesha kutengeneza ngoma kali, tukiwa tuna hope au tunaamini itakuwa hit. Umeelewa eh? Na Mungu anapotufungulia ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunamshukuru Mungu. Wapo watu wanatengeneza ngoma ziwi hit. Sio kama ni mbaya, ni nzuri, lakini hit ni kitu kingine. Kwa hata kama najua ama nisijue, mimi sipaswi kujua hit, wanajua wananchi. Wakijua wananchi mitaani ndo wanaamini, wanasema hii ngoma kali, hii ni hit. Hamna mtu mwingine hata anaweza kukuambia kitu tofauti na hapo. Yes.
Tuliona video kabisa ukiwa na Davido. Kuna caption ulisema kabisa kwamba pengine kuna chochote kitu kinaweza kikatokea baina yako lakini mpaka this time around tunaona kimya kabisa.
Yeah. Yeah. Nisiwadanganye kitu kimoja. Nadhani sisi sote tunaelewa kwamba David ni mtu ambaye atakuwa pia naye ana mitikasi mingi kama mimi kwa level yangu ninavyoonekana na mitikasi mingi, kuna watu hawanipati kirahisi, ndio eh? Kutokana na ratiba zangu. Hata David tulivyoongea, nilikutana naye kwake tukaongea tukafanyaje, yeye ile siku kesho anaenda zake usiku ule ule akanatoka naenda Ghana, mimi narudi Bongo ili niende zangu South. Kwa hata yeye mwenyewe alilalamika kusikia kwamba unaenda we upo tangu lini? Mwambie nina wiki 3 hapa. Sijaonana na wewe mzee. Kweli hivi na hivi na hivi safi. Upo mpaka lini? Naondoka kesho. Na mimi naenda Ghana. Tulipoishia hapo tunaendelea kuongea, tuna vitu kama hivyo, lakini panapo majaliwa kitu kikipaswa kutokea lazima kitokee na Mwenyezi Mungu atujalie. Waislamu ndugu zangu wanasema inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia.
Sawa, ni miongoni mwa ngoma chache kubarikiwa Tanzania, kupenetrate Afrika ukanda wa mashariki huko Nigeria, ma West Africa mpaka kwenda ma Europe.
Yeah.
Ikamfanikisha JAIVAH kupin tatu katika Instagram yake. Kuna moja ambayo nimeona Asake akiwa na vibe na KAUTAKA, lakini pia kuna yule wa kike kama sikosei ni kama Victoria ni Yemi Alade ama ni nani yule ambaye umempini pia katika Instagram yako, alikuwa na vibe na wimbo wako wa Nigeria pia. Yes, Tiwa Savage naye. Tunataka kufahamu pia JAIVAH, zile vibing ambazo wao wamezifanya, of course wao pia ni international artist. Kipi kimekuja sasa hivi kwenye mindset yako? Tuje tuandike mfumo wa namna gani kusudi tukiondoka hivi tunatengeneza pia pin za wasanii wengi pia kupata kwenye ukanda ule.
Sasa kama nitakuwa nimeelewa vizuri swali lako though, utanirekebisha. Naamini unaongelea pia hata kama kuna nondo gani nimezipata baada ya kuona vitu kama vile, si ndio? Nimepata nondo moja kubwa zaidi kuliko zote. Nimepata nyingi, lakini mojawapo ni kwamba nimegundua wenzetu wanapotaka kufika ndipo wanapokwenda. Kwa maana gani? Ina maana mimi nataka nisikike Nigeria. Ina maana mimi nikiwa naachia kazi yangu au kazi zangu, mara nyingi kati ya muda wangu napaswa kuwepo Nigeria, ili niweze kutengeneza connection ya moja kwa moja na mashabiki ambao nataka niwakute Nigeria. Ndio maana wao pia hawakai nchini, mara nyingi wako zao UK, Marekani, wanapotaka kufika wanaenda kutengeneza kambi. Kwa sisi pia tuweze kujifunza mfumo wa kwamba tukishamaliza na media zetu, ile wiki ya kwanza labda tumemaliza media Bongo, tunatoka hapa tunaenda tukajikite tena kwenye media za sehemu ambazo tunataka tufike. Aidha ni Uingereza, Nigeria, Uganda, popote pale. Sio lazima iwe Ulaya, kutokana na malengo ya kila mmoja. Lakini hilo ni kubwa ambalo nimeliona, na ni sababu hata wote nilipozungumza nao kila mmoja ana ratiba ya kutoka. Na anakwambia huo labda ile ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Sijui nakumbuka mwezi wa pili labda ilikuwa hayupo mpaka mwezi wa 12. Kwa sababu wao nao kama Wachaga, ndugu zetu Wachaga noma sana. Mwezi wa 12 wa Nigeria wasanii wote wanakuwa nyumbani, wote wanarudi. Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni kipindi cha mapati tu. Wenyewe wanaitaga Dirty December. Yes.
Yeah, which Mungu akijalia mwaka huu nitakuwepo pale kuwakilisha Bongo Land.
Kila la heri.
Kila la heri.
Na nimesikia umepiga sana chakatuchaka Nigeria, Jay.
Amen. Vibaya sana. Ukitaka saizi nikupeleke kila mitaa nakupeleka.
Acha bana.
Of course, namshukuru Mungu kwa kweli, ukiacha masiara eh. Inawezekana, I'm not sure. Inawezekana ikawa mimi ni msanii wa kwanza Tanzania kuitwa kwa ajili ya show za moja kwa moja Nigeria. Inawezekana. Umeona? Na namshukuru Mungu kwa hilo jambo kama litakuwa ni kweli, si ndio eh? Kwa sababu nimepata nafasi kama hapa Bongo ilivyo. Bongo tuna mikoa, wao wana states kwa sababu ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nimepiga Abuja, nimepiga Asaba, nimepiga si wapi, nimepiga wapi, nimepiga sehemu nyingi mbali. Umeona, vijijini kabisa huko nimekuja kusikia ngoma letu la kibongo linalia. Kwa hiyo jambo sio jambo jepesi. Kila mmoja anaimba tu huyo toto hajui, lakini anaelewa, anaimba na anapenda. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana na nadhani ni kitu cha kujivunia. Najua Bongo kama wewe kuna break fulani inapigwa, umeelewa eh? Lakini kizuri ni kizuri na tunamshukuru Mungu tulipofika ni pazuri na mimi naendelea kumwamini Mungu tutafanya vikubwa zaidi.
Basi sawa, shukrani sana.
Eh bwana, pamoja sana. Amen. Awe.